Naam, Chadema imetoa taarifa hii ya kusikitisha kumhusu Tundu Antipas Lissu huko gerezani Ukonga. Usalama wa mwenyekiti wa upinzani Tundu Lissu upo vibaya sasa hivi na sasa wasiwasi wa hatari umeibuka. Chadema wametangaza kupokea kwa masikitiko taarifa ya hofu iliyotolewa na shirika la World Liberty Congress kuhusu hali ya Tundu Lissu gereza la Ukonga. Chadema wamechukua hatua hii ya haraka ili kumlinda usalama wa Tundu Lissu huko Ukonga. Kabla tusonge mbele, nimegundua wengi wenu mnatazama taarifa kabla ya kulike video na kusubscribe. Hivyo basi hakikisha umelike video, subscribe kisha tuendelee. Chadema imetoa tahadhari kuhusu usalama wa mwenyekiti wake Tundu Lissu ikisema imepokea taarifa zinazoibua wasiwasi kuhusu hali yake akiwa kizuizini gerezani na kutoa wito wa kuchukuliwa hatua za haraka kulinda usalama na haki zake. Katika taarifa iliyotolewa leo Julai tarehe 27 mwaka huu, Chadema ilisema imepata taarifa za madai ya vitisho dhidi ya usalama wa Tundu Lissu vinavyohusishwa na shirika ambalo chama hicho limelitaja kama World Liberty Congress. Chama hicho kilisema taarifa hizo zimeongeza wasiwasi kuhusu mazingira ambayo Tundu Lissu anashikiliwa nayo gerezani. Chadema haikutoa maelezo zaidi kuhusu aina ya vitisho hivyo au jinsi chama hicho kilivyopata taarifa hizo, na madai hayo hayajathibitishwa na vyanzo huru kufikia wakati wa ripoti hii, lakini Chadema kupitia Brenda Rupia wameshazungumza. Taarifa hiyo ilisainiwa na mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa Chadema Brenda Rupia. Ilisema chama hicho cha Chadema kina wasiwasi mkubwa kutokana na muda mrefu ambao Lissu amekuwa kizuizini huku kesi yake ikiendelea kusikilizwa mahakamani. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Lissu ameshikiliwa kwa zaidi ya siku 470 sasa. Chadema ilisema mazingira hayo yanahitaji ufuatiliaji wa karibu ili kuhakikisha usalama wake ndani ya gereza unadumishwa kwa mujibu wa sheria. Taarifa ya chama hicho leo pia ilirejelea tukio la mwaka 2017 ambapo Tundu Lissu alipigwa risasi katika jaribio la mauaji na kujeruhiwa vibaya katika shambulio jijini Dodoma. Chadema ilisema historia hiyo inasisitiza wito wa chama hicho wa kuchukuliwa hatua za ziada za kulinda maisha ya Lissu ndani ya Ukonga wakati akiwa chini ya ulinzi wa serikali. Tukio hilo la kupigwa risasi mwaka 2017 limerekodiwa kwa mapana na bado ni rejea muhimu wakati wowote usalama wa kibinafsi wa Lissu unapokuwa mada ya mjadala wa umma. Katika taarifa yake, Chadema leo ilitoa wito kwa jeshi la magereza la Tanzania kutimiza kile chama hicho kilichokitaja kuwa ni wajibu wake wa kisheria wa kulinda usalama wa wafungwa na mahabusu na kutoa taarifa kuhusu hali ya sasa ya Lissu. Chama hicho hakikutaja ni taarifa gani hasa inaamini haijatolewa, lakini wito huo wa kuweka wazi taarifa unawasilishwa kama ombi la jumla la uwazi kuhusu ustawi wake. Chadema pia ilitoa wito maalum kwa mkuu wa gereza la Ukonga ambako Lissu anashikiliwa, ikitaka hatua za haraka zichukuliwe ili kuhakikisha kuwa haki zake za kimsingi zinaheshimiwa na kwamba anapata huduma za matibabu pamoja na mazingira yanayokidhi viwango vya kisheria kwa mahabusu. Sambamba na maombi hayo, chama hicho kilirudia wito wake wa muda mrefu wa kutaka Lissu aachiwe huru bila masharti, kikizingatia kanuni kwamba mtu anapaswa kuchukuliwa kuwa hana hatia hadi hapo mahakama itakapothibitisha vinginevyo. Wito huo unaendana na msimamo wa Chadema katika hatua zote za kesi dhidi ya Lissu, na taarifa ya leo inasisitiza msimamo huo moja kwa moja badala ya kuleta hoja mpya za kisheria za kuunga mkono jambo hilo. Chadema pia ilitoa wito kwa mashirika ya kimataifa, taasisi za kidemokrasia na mashirika ya kutetea haki za binadamu kuendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa kesi hiyo na kutumia njia za kidiplomasia na kisheria zilizopo ili kusaidia kuhakikisha haki za Lissu zinalindwa. Taarifa hii ya hivi karibuni ya Chadema inakuja wakati ambapo kesi na hali ya kisheria ya Lissu zinaendelea kufuatiliwa kwa karibu ndani ya mazingira mapana ya kisiasa nchini Tanzania.
Katika siku za hivi karibuni, viongozi kadhaa waandamizi wanaohusishwa na chama tawala CCM wametoa maoni ya hadharani kuhusu kesi ya Lissu kwa mitazamo tofauti. Hivi karibuni, makamu mwenyekiti Emmanuel Nchimbi alihusisha muda mrefu wa kuzuiliwa kwa kesi kama za Tundu Lissu na kile alichokitaja kuwa ni mapungufu mapana katika mfumo wa kisheria na kikatiba wa nchi.
Hivi
Taarifa ya leo kutoka Chadema hairejelei moja kwa moja maoni hayo, lakini inakuja katika kipindi hicho hicho cha mjadala wa umma kuhusu kuzuiliwa kwa Tundu Lissu. Ni muhimu kuwa sahihi kuhusu kile ambacho taarifa ya leo inabainisha na kile ambacho haibainishi. Inabainisha kuwa Chadema imetoa hoja mahususi kuhusu usalama ikihusishwa na tishio linalodaiwa kutoka kwa shirika lililotajwa na kwamba chama hicho kinatoa wito kwa mamlaka za magereza kutoa majibu.
bu
Haibainishi kuwa kuna tukio lolote mahususi lililotokea ndani ya gereza la Ukonga wala haitoi uthibitisho huru wa tishio hilo lenyewe. Katika hatua hii, taarifa hiyo inatumika kama wito wa umma wa kuchukua tahadhari na kuweka mambo wazi badala ya kuwa simulizi ya tukio lililothibitishwa.
Rwa
Rejea ya kipindi cha siku 470 cha kuzuiliwa kizuizini Tundu Lissu pia ni jambo linalostahili kuwekwa katika muktadha sahihi. Lissu alikamatwa na amebaki kizuizini tangu wakati huo akikabiliwa na shtaka la uhaini ambalo kwa mujibu wa sheria za Tanzania lina adhabu ya lazima ya kifo iwapo atapatikana na hatia. Timu yake ya kisheria imeendelea kupinga mashtaka hayo kadiri kesi inavyoendelea, na muda mrefu wa kuzuiliwa kwake umekuwa mada ya mara kwa mara ya mjadala miongoni mwa wachambuzi wa kisiasa na kisheria, bila kuhusishwa na suala mahususi la usalama lililozungumziwa leo.
tia
Uamuzi wa Chadema sasa wa kurejelea tukio la kupigwa risasi mwaka 2017 katika ujumbe au barua hiyo pia ni muhimu katika jinsi chama hicho kinavyowasilisha hoja yake ya sasa kuhusu usalama wa Lissu. Kwa kurejelea shambulio hilo la awali, chama kinaonyesha uhusiano wa moja kwa moja kati ya tishio la zamani lililothibitishwa dhidi ya usalama wa mwili wa Lissu na ombi lake la sasa la kuongezewa ulinzi gerezani. Hii inaashiria kuwa chama kinaona tishio hilo linalodaiwa leo kuwa ni sehemu ya mfululizo wa matukio badala ya kuwa madai ya pekee yasiyo na uhusiano na matukio mengine. Hakuna tamko lolote rasmi lililotolewa hadi sasa na Jeshi la Magereza la Tanzania au serikali au hata mkuu wa gereza la Ukonga au msemaji yoyote wa serikali ya Samia kujibu madai mahususi ya Chadema kuhusu tishio linalodaiwa au ombi la chama hicho la kuongezewa ulinzi au hatua za usalama Tundu Lissu. Kwa sasa msimamo wa Chadema uko wazi kwa umma. Madai kuhusu tishio mahususi la kiusalama, wito mpya wa uwazi kutoka kwa mamlaka za magereza na shinikizo la mara kwa mara la kutaka Lissu aachiliwe huru bila masharti. Tutaendelea kufuatilia kwa karibu suala hili na tutaripoti majibu yoyote kutoka kwa Jeshi la Magereza la Tanzania, mamlaka za gereza la Ukonga au taasisi nyingine yoyote ya serikali, pamoja na taarifa nyingine zitakazojitokeza kuhusiana na usalama na hali ya Tundu Lissu Ukonga.
ma.
Mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kukutana na YouTube channel hii, kumbuka kulike video hii, subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea taarifa zetu kila siku tunapokuandalilia.